Karibu, hii ni Kurasa Ushindi. Mimi ni Alex Nyaganilwa. Hakuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani. Moja kati ya vitu muhimu katika maisha yetu ni kujifunza. Kitu ambacho kinaleta tofauti kati ya binadamu mwingine na mwingine ni maarifa, sio umbo lako, sura yako, kabila lako, wala imani yako. Safari ya maisha haifanani. Safari ya maisha haifanani. Kila mmoja, kila mtu aliyepewa mwili ana safari yake, ana hatima yake na ana mwisho wake. Bwana, tip namba 1 muhimu sana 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 sana. DNA ni kumbukumbu ya mtu pekee. Yaani kila mtu unayemuona hapa duniani ana DNA yake ambayo imebeba kumbukumbu yake. Haiwezi kulingana na mtu mwingine. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba unataka ushindane labda na mtu fulani, uone mbona mwenzangu kafanya hivi na mimi nifanye hivi, hilo litakuwa ni moja kati ya makosa ya jinai ambayo ushawahi kufanya kwenye maisha yako, ni hilo. Kuona kwamba safari yenu ni moja. Hakuna safari moja. Hata wale wamezaliwa kwenye tumbo moja, kila mtu ana safari yake. Kuna wengine watapewa miaka 10, wengine 20, 90, 70, vyovyote itakavyokuwa, lakini ukumbuke kwamba DNA ni wewe, inakutambulisha wewe, ina upekee wako. Kwa hiyo hata safari yako ni ya kwako mwenyewe. Hiyo inakupa picha ya kutengeneza respect kwenye kila dakika ambayo unakuwa umepewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo DNA ya kwako ni ya kwako tu. Na siku huenda ukaulizwa kwamba mimi nilikupa kila kitu, mbona ukazingua? Tip namba 2, safari ya maisha ni mahususi kwa kila mtu. Maana yake nini? Uwe unataka au hutaki, maadamu umezaliwa utaishi. Kwa hiyo utaishije? Ukitaka uishi kama Mwenyezi Mungu alivyokuwekea uishi, utaweza. Kama unataka kuishi kama mifumo ya dunia inavyotaka, utaenda. Kwa hiyo mifumo ya dunia itakupeleka inavyotaka yenyewe. Kwa hiyo uchaguzi unabaki kwako, ila kwenda safari utaenda. Kwa sababu hata kama ukikaa nyumbani, sasa mimi sitaki kujihusisha na ulimwengu, sitaki kufanya nini, at the end of the day utakufa. Yaani umezaliwa leo, utazeeka hapo hapo ulipokaa, hutafanya kitu kwa sababu nasema mimi siwezi kujiinvolve na hao, labda wana dhambi, sijui na nini. Kuna vitu vingi of course duniani. Lakini nikwambie kitu kimoja, kwa sababu hiyo safari ni mahususi kwa kila mmoja. Uwe unataka au hutaki, utaenda. Sasa uchague uende na mfumo wa kimungu ambao Mungu amekuchagua wewe uende nao, au unataka kwenda kama mifumo ya dunia inavyotaka. Ukitaka kwenda na mifumo ya dunia inavyotaka, itakupeleka kama yenyewe inavyotaka, na matokeo yatakayotokea utayajua mwenyewe, kwa sababu hiyo ni jambo la mtu mmoja mmoja. Hiyo ni tip namba 2. Tuende moja kwa moja tukatazame tip namba 3. Tip namba 3, katika hii safari, shiriki kwenye safari nzima. Kwa maana moja, sisi hapa duniani hatukujileta wenyewe. Aliyetuleta tunajua, tunaamini kwamba yeye ndo kila kitu, super power, yani ndo Mungu, ndo kila kitu. Lakini kila mwanadamu mwenye mwili amezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo kuna stages kwenye maisha ambazo mwenyewe unafanya maamuzi yako, kuna stage nyingine wazazi wako au walezi wanafanya maamuzi. Kwa hiyo cha kuzingatia, kama wewe ni mzazi, hakikisha umetimiza wajibu wako vizuri ili safari ya huyo mtoto ambao umepewa wajibu kwa wakati huo isiwe na walakini, ili hata siku anavyoanza mwenyewe kufanya maamuzi yake ajue kabisa hii safari ya maisha ni safari yangu mwenyewe. Asiwe na majuto kwamba mlezi wangu alinisababishia haya mabaya, mzazi wangu alinisababishia haya mabaya. Mtoto aseme mzazi wangu yeye alitimiza wajibu wake effectively, nimekuja kuvurunda mwenyewe. Ukivurunda mwenyewe umevurunda, na matokeo yatakuwa ya kwako, kitakachokukuta cha kwako. Lakini kushiriki kwenye safari nzima ya maisha ni wajibu wako. Tip namba 4, pamoja na kwamba hii safari ni muhimu, ni safari ambayo lazima uipite, lakini hii safari lazima ujue ina mipaka. Ina mipaka ya namna gani? Katika haya maisha kila mtu amewekewa vitu vya kufanya na amewekewa mipaka. Kwa hiyo ili ufanikiwe, ili safari yako iwe Yenye tija kwa watu wengine, you have to respect boundaries. Lazima uheshimu mipaka iliyopo. Usije ukadhani kuna mipaka tu ya ardhi kati ya nchi na nchi au mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya. Hiyo ina reflect kwamba Mwenyezi Mungu wakati anaumba ulimwengu huu na vitu vilivyopo, aliviumba vyote katika mipaka. Yaani hakipo kitu ambacho huwa kinavuka mipaka yake. You have to understand it and you have to live it. Kwamba pamoja na kwamba nina upekee, safari ya maisha ni ya kwangu, lakini sipaswi kuingilia mipaka ya watu wengine. Mfano mdogo tu, sawa bwana. Chura mipaka yake ni kwenye maji, akijichanganya nchi kavu kaenda. Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako ya kawaida, you have to understand kwamba mimi mipaka yangu ni ipi, nilipewa nini, nafanya nini. Wanasema watu wenye akili huweka akiba ya maarifa yao, kwa maana atajua majira na nyakati ya kila kitu, kwamba wakati huu napaswa kufanya hivi, wakati huu napaswa kufanya hivi. Kama huwezi kujua majira na nyakati katika maisha yako, ni aghalabu sana kufikia safari yako kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa ameichora kwamba mwanangu ataishi miaka 25, ataishi miaka 90 au ataishi miaka 50. Kama utakuwa hujui majira na nyakati, huna akili ya kuhifadhi maarifa yako, shida itakutokea na ikitokea ya kwako. Tip namba 5, tunasema kuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani. Mwisho upo, lakini sio leo. Kila mtu mwenye mwili lazima aamini, yaani hiyo sio mjadala. Lazima uamini kwamba mwisho upo, lakini sio leo. Hivi tunavyozungumza leo, kuna watu wameondoka duniani, wamefariki, wamekufa, lakini wewe upo. Kwa hiyo maana yake mwisho upo, lakini sio leo. Kwa hiyo hata kama unajitahidi tu kusema hapana, mimi bwana, unajua naamini sana Mungu na nini, hapana, mwisho upo. You have to believe on it kwamba mwisho upo, lakini sio leo. Kwa yule ambaye leo ameondoka, mwisho wake umekuwa leo, huenda kesho ikawa ndo mwisho wako. Maana yake nini? Wakati ukiupata kwenye hiyo safari ambayo unaenda ya maisha, utumie effectively, kwa sababu leo umepewa as a gift, kesho huijui itakuja kwa namna gani. Kwa hiyo ikija kwa namna chanya, it's okay, kwa sababu mawazo yako yalikuwa chanya. Ikija kwa namna negativity, wewe unajua kabisa maisha yako yalikuwa kwa namna hiyo. Tip namba 6, na kukumbusha katika hii safari ambayo tunaishi, chukua muda wa kutafakari kwamba mwisho upo. Ukitafakari kwa kina, itakutengenezea picha ya kuwa humble, ya kuwa mnyenyekevu kwa wale ambao unasafiri nao. Kama hutatumia muda wa kutafakari vizuri kwamba mwisho upo, hautakuwa humble. Usipokuwa humble, utaumiza wenzako, utavuka mipaka ambayo sio ya kwako. Na wakati tu unavuka mpaka, unaenda kumgusa au kumuumiza mtu mwingine. Katika hekima na busara za kawaida, ukisimama kwenye track yako, ukisimama kwenye laini yako, ukaheshimu mipaka, utafanikiwa wewe na utawaacha wengine pia ambao wanapita kwenye njia zao wafanikiwe bila kuingilia njia zao. Lakini chanzo ilikuwa tu wewe, kwa sababu umekaa chini na ukatafakari kwamba mwisho upo. Hata ukitenda ubaya kiasi gani, remember my brother, iko siku, iko siku you will pay it. Tip namba 7 ya mwisho kabisa, position ulionayo, nafasi ulionayo katika safari ya maisha hailindwi kwa mabavu, hailindwi kwa walinzi na silaha, bali inalindwa kwa maarifa sahihi. Labda leo una miaka 35, una afya njema, una biashara zako, umeestablish biashara zako, hivyo vyote havitalindwa kwa sababu wewe una muscles, kwa sababu wewe una kikosi cha kigaidi, wewe una yaani una watu. Kwa ulimwengu wa kisasa, Kinacholinda position yako ni maarifa. Naweza nikakupa mfano kidogo tu. Unaweza kukuta sasa hivi watu ambao wana graduate kwenye banking and finance ni watu 2,000, lakini nafasi za ajira zipo 10. Wewe ndo upo kwenye ajira. Kitakachokusaidia sio kwa sababu wewe una uzoefu. Kitakachokusaidia ili uendelee kusalia kwenye position, kwenye nafasi ulionayo ni maarifa. The deepest you go, the highest you will go. Kama utakuwa legelege, hutaki kujiongeza, hutaki kujitafuta, hutaki kutafuta maarifa mpaka uje ufundishwe, itakuwa ni ngumu sana sana kusalia kwenye hicho kitu ulichonacho. Kuna vijana wanakuja ni wa moto kweli kweli, ukiwaachia dakika 0 wamekuumiza na utalia na utasema safari haikuwa vizuri. Sasa kama safari haikuwa vizuri, it will be difficult kwako, lakini pia ikiwa ngumu kwako unasababisha na watu wengine safari hiyo iwe ngumu, kwa sababu ukishindwa utageuka kuwa mizigo kwa watu wengine, na sisi hatuishi na mizigo, hatutaki mizigo. Mimi naitwa Alex Nyaganilwa. Hii ni Kurasa ya Ushindi. Hakuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani. Safari ya maisha ni safari halisi, ni safari halisi. Kila mtu anaisafiri na upo mwisho.